Mwenye imani ni mtu anayezoea kupokea amri na kuitekeleza. Na ndio maana leo watu wengi hawawezi wakapona kwa sababu hawawezi kukubali mamlaka ya neno la Mungu, lakini wanaweza kukubali mamlaka ya neno la daktari. Wanaombewa hawaamini uweza wa mamlaka ya Mungu. Sema neno tu, mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kazi kubwa sana ambayo bado inahitajika. Kwa ujumla, kuwa mtii ni kitu kigumu sana kwa Yesu. Yaani ni rahisi kuumba mbingu na nchi kuliko Bwana kutii. Kwa nini? Kwa sababu inamgharimu kujiondoa utukufu wake wote, mamlaka yake, nguvu zake, uungu wake, na kuchukua sura ya mtumwa kabla jawa na sifa ile ya kutii. Unaweza kuona Yesu kazi aliyofanya. Ndio maana Mungu alimwadhimisha, sio kwamba alijiadhimisha, Mungu alimwadhimisha na akamkirimia jina linalopita majina yote, kwa sababu alishuka sana. Kwa hiyo aliyemrudishia utukufu sio yeye alijirudishia. Sasa Yesu anasemaje wakati anasoma ile sala ya zile ya mwisho pale katika Mathayo na nani Yohana 17, Baba unitukuze, sio mimi tujitukuze, Baba unitukuze wewe, maana nishakuwa mwanadamu. Unitukuze wewe kwa utukufu ule tulikuwa pamoja naye kabla ya kuweka ulimwengu, unitukuze. Kwa hiyo aliyemwadhimisha Yesu, aliyemuinua sana Yesu na kumpa jina Bwana, kwa sababu mwanzoni katika ule utatu wa Mungu neno Bwana, Yesu hakuwa na neno jina Bwana. Yeye hakuwa na hilo jina. Hili jina alipata baada ya kushuka sana alipokuwa mwanadamu. Bwana alipokuwa anamwadhimisha ndipo akampa neno lile jina linaloitwa Bwana, jina linalopita majina yote. Mpe Yesu makofi mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe. Kwa hiyo utii umeanzishwa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapo mwanzo mwana alishiriki utukufu na mamlaka yote na Mungu Baba, lakini alipokuja hapa duniani aliyavua mamlaka yake na kwa mkono wa pili akachukua au akachagua kutii, na kwa hiari yake mwenyewe alichukua nafasi ya utumwa, akiruhusu kuwa na mipaka ya kimwili ya kibinadamu ya wakati na mahali.